Nikiwa nipo kazini nilipigiwa simu na shemeji yangu nikaambiwa dada yangu haonekani. Nikiwa kazini muda huo huo nikatafuta mawasiliano baina ya ndugu wa dada yangu ambao wanafanya kazi pamoja. Nikabahatika kumpata dada yangu anaitwa Sophie. Sophie alivyonieleza akaniambia, mbona dada yako aliingia kazini leo? Nikamwambia ile kwa leo aliingia kazini, lakini tokea leo hayupo. Nilivyokaa kwa muda wa dakika kadhaa nikaamua kumpigia simu. Sikuweza kumpata ndani ya masaa 20 au 18. Tukaamua jukumu la kuwasiliana na shemeji yangu. Tukaanza safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Korogwe. Tulipofika Korogwe tukakutana na majirani, ila majirani walitupokea vizuri. Tulipofika hospitali ya Korogwe nilimtambua dada yangu pamoja na mfanyakazi wake. Mwana sikuweza kumtambua kwa sababu alikuwa amefika, yani ni selusi tu, ila kwa Mwenyezi Mungu. Ila nashukuru kwa tuliofikia na yote nimekubali. Haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Ya mwili wa mtoto ulikuwa umeteketea, wanavyosema ulikuwa ndani ya gari. Lakini yani sister kuanzia kichwa, mikono yote imeteketea. Ni miguu kuanzia ni kifuani kwenda chini anatambulika. Watu wangu wa jamii, naomba sana tuwe jasiri na tushirikiane. Kwa ushirikiano kwa mambo yanayotokea ya utekaji, taratibu za mazishi kwa leo askari wamefika, wametuambia mwili uko tayari, kama mnaweza kuendelea na taratibu za msiba mko tayari. Tutasafirisha kuelekea Moshi, Mwika, Kondiki. Kupumzisha mwili itakuwa yani Jumamosi.
Mimi naitwa Mwalimu Mrita, ni jirani wa marehemu Joan. Mimi nimemfahamu tangu alipokuwa na kiwanja hapa, kwa sababu mimi ndio nimeanza kuishi hapa kabla yake. Na baada ya kujenga, kwa kweli nilimpokea kama jirani yangu, kama ndugu yangu. Tumeishi naye vizuri, ni jirani mwema, na mtoto wake tulikuwa tunaishi kama mtoto wetu. Kwa hiyo nimepokea hii taarifa kwa mshtuko na kwa maumivu makali sana. Nikiwa kama jirani, lakini pia nimekuwa na insecurity kubwa kwa sababu sisi wenyewe hatujui usalama wetu kwamba maisha yetu yataendaje. Kwa kweli ni kwangu lina maumivu na kipekee ni jambo ambalo ni la kutisha na la kuogopesha sana. Nimepokea hizi taarifa baada ya kutoka kazini saa 9.
Familia hii naitambua kwa muda mrefu, tumekuwa tukiishi nao pamoja, tuwe marehemu, tumekuwa tukiishi naye pamoja, watoto wa marehemu wote ni watu ambao wamenizoea, pamoja na huyo ambaye amefariki. Kwa kweli tukio hili limenihuzunisha, ni tukio la kutisha na la kutamausha, hasa kwa sisi ambao tuko karibu na familia hii. Tunamtambua vyema marehemu, watoto wake, mume wake. Ni tukio ambalo limetuumiza wengi na binafsi limeniumiza sana. Marehemu amehukumiwa kifo ambacho kwa kweli tunasema hakikustahili. Amefanyiwa ukatili wa kutisha, wamechomwa moto, miili imeharibika vibaya. Kiukweli wengi tumelipokea kwa huzuni kubwa na tumeumia sana. Na tunacholisi jeshi la polisi ambalo linaendelea pia kufanya upelelezi ni kuja na majibu ambayo yatakuwa sahihi na watuhumiwa waweze kukamatwa na kuchukuliwa sheria kali kudhibiti matukio kama haya.
Jina langu ni Fadhila Yusufu Mataruma, mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya Korogwe, ambao SMAUJATA ni kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake, wazee, watoto na makundi mbalimbali. Kulingana na taarifa ambayo tumeipata ya msiba wa dada yetu, kiongozi wetu wa halmashauri, ni taarifa ambayo nimeipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu hiki ni kitendo cha ukatili mkubwa sana. Kitendo cha mama, mtoto, binti wa kazi kuuliwa kikatili na kuchoma moto, kwa kweli ni jambo ambalo linaumiza sana, linaniumiza sana na limeumiza jamii yote kwa ujumla, kwa kuwa ni jambo ambalo si la kiungwana. Hata kama kuna kitu ambacho kimetokea, lakini inaumiza sana. Nitoe wito kwa jamii kwamba tuwe wenye kuhurumiana, Kupendana, na hata tunapoona vitendo hivi katika jamii zetu tuwe wepesi wa kutoa taarifa ili kuvisaidia vyombo vya sheria kuweza kushika mkondo wake.